Na huku wakulima wakiendelea kulalamikia mbolea ghushi katika msimu huu wa upanzi, viongozi wa ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa wakiongozwa na Seneta wa Nandi Samson Cherargei wameitaka serikali iwachukulie hatua kali wale wanaouza mbolea hiyo. Viongozi hao pia wamesema kuna uhaba wa mbolea licha ya kwamba wakulima wengi wako tayari kuanza shughuli ya upanzi.
Nimesikia kuna mbolea gushi ama fake fertilizers na fake seeds. Nataka niulize serikali, na tumeongea na rais, let us ensure wale wanauza mbolea mbovu ama mbolea gushi ama fake fertilizer na seeds, we must declare that offense as a capital offense, because ukiuza mbolea mbaya na mbegu mbaya hatutapata food security.
Mambo ya fertilizer hapa tumekuwa na challenge kubwa sana. Juzi tulikuwa na PS tukashuka hapa tukasema tunataka tuongelee mambo ya fertilizer. Mpaka saa hii tunaambiwa kuna shortage pale hapa Kapcherop.
Going to request or ask for a statement from the Minister of Agriculture on why this is happening. That our farmers are now panicking, they don't know what to do, they have nowhere to go. Make sure the fertilizer that the president promised the people of Kenya is available, and our people can go and take the fertilizers to plant to make sure that we have food in this country. Na nasikia tayari KRA wamesema wanataka kuja pia kwa mkulima mdogo kumtoza nini? Kumtoza ushuru. Na unajua tuliwawarn, tukawaambia hii maneno itakuja kuturamba siku moja. Sasa tumefikiwa.